Habarini za saizi, salamu aleikum ndugu zangu, mabibi na mabwana. Siku ya leo nimekuja kuonyesha rasmi namna gani unaweza kuwaita viumbe kama anavyozungumza viumbe wasioonekana, au unaweza kushirikiana na viumbe visivyoonekana. Inamaanisha siku ya leo namna gani unaweza kumuita jini popote ulipo ukiwa nyumbani kwako, namna gani unaweza kumwalika jini kisha jini huyo akafika nyumbani kwako na ukaweza kumwelekeza shida yako na akaweza kukusaidia. Ila ni jini ambaye unaweza kumuita ni yule jini mzuri tu au jini wa heri ndo unaweza ukamuita nyumbani kwako na akafika. Lakini jini huyo namna gani unaweza kumuita nyumbani kwako? Ni lazima kuna utaratibu ufanye ndipo jini huyo ukimuita anaweza kufika. Lakini mimi ni mazingira yangu niliyoandaa hapa kilingeni kwangu leo ninawaonyesha namna gani ya kuweza kumuita jini. Lakini mimi naweza kumuita jini wakati wowote, muda wowote ambao nahitaji kumtumia au wakati nahitaji kushirikiana naye au kuna jambo nataka nimueleze la kuhusu shughuli zangu, basi namuita jini huyo muda wowote, saa yoyote, wakati wowote napomhitaji, basi jini huyo anaweza kufika. Lakini leo nimetaka kushare na nyinyi wapenzi watazamaji, na nataka niwape mwongozo namna gani unaweza kumuita jini ukiwa nyumbani kwako. Mimi hapa leo kama namuita, basi nilikuwa nataka nimuite Mfalme Selemani bin Daudi kutoka Bahari ya Saba. Mfalme huyu au jini huyu ni jini ambaye ni kwa ajili, ukimuita jini huyu ni unamuita kwa ajili ya kupata utajiri, unamuita jini huyu kwa ajili ya kushirikiana naye akupe mali, akupe fedha, akupe pete, akupe cheo, akupe mamlaka, akupe utawala. Ndio unaweza kumuita jini huyu. Jini huyu anaitwa Mfalme Selemani bin Daudi. Lakini katika ufalme Selemani bin Daudi kuna malikia wake. Maana majini kuna wafalme na kuna malikia. Wafalme ni majini wa kiume ambao ni wafalme katika utawala, na mamalikia ni majini wa kike ambao ni mamalikia katika utawala wa majini. Kwa hiyo hapa nilipoandaa kama mnavyoweza kuona, mara nyingi mimi napenda kutumia mishumaa myeupe kutokana na siku. Maana jini anaitwa kutokana na siku na muda, na jini huyo unayemuita ni jini wa namna gani. Kwa hiyo mimi leo napenda kuwaonyesha namna gani naweza kumuita Mfalme Selemani bin Daudi na akashuka. Lakini ili ashuke ni lazima uwe msafi, ni lazima uwe na uzu, ni lazima uwe una manukato ambayo umeyapulizia au una manukato ambayo umeyachoma na sehemu yako iwe safi. Kwa hiyo unaweza kumuita jini huyu Mfalme Selemani bin Daudi. Lakini jini huyu anaitwa na wale wa wenye nguvu ya kumuita. Jini huyu anaitwa na mganga mwenye cheo au mganga mwenye nguvu. Nikisema mganga mwenye nguvu ndo anaweza kushirikiana na jini huyu, na mganga asiyekiuka miko ya kiganga, na mganga ambaye anashika miko yote ile ya kiganga. Maana kuna mwingine anakwambia mimi nilikwenda kwa mtaalamu nikaambiwa naitiwa Mfalme Selemani bin Daudi, hakuja. Mfalme Selemani bin Daudi hawezi kuja kwa mtu mchafu. Mfalme Selemani bin Daudi hawezi kuja kwa mtu ambaye hana vigezo. Hata kama ulikuwa una uwezo wa kumuita, lakini ikifikia kipindi umekiuka masharti yake, hawezi kuja hata umuite vipi. Na kama atakuja hawezi kukutimizia yale unayoyataka. Kwa hiyo siku ya leo, wapenzi watazamaji, hapa nimeandaa kwa ajili ya kuwaonyesha namna gani unaweza kumuita jini. La jini yoyote ambaye unahitaji kushirikiana naye unaweza kumuita, lakini mara nyingi uite jini wa heri. Ujue kabisa jini huyu unayemuita namuita kwa ajili ya nini, unamuita kwa ajili aje akusaidie nini na shida yako ni nini. Mara nyingi natoa elimu kwamba jini ni kiumbe na jini unaweza kushirikiana naye, lakini namna gani unaweza kumuita na namna gani unaweza kushirikiana naye, basi ni lazima ufate utaratibu. Utaratibu wa kwanza, lazima uandae mazingira kama nilioandaa hapa ndani kwako. Unapoandaa kama hivi, basi utawasha mishumaa. Mimi nimetumia mishumaa myeupe kutokana na siku, lakini kuna baadhi ya siku hutakiwi kutumia mishumaa myeupe peke yake. Utatumia huku mishumaa myeupe, huku mishumaa mekundu, au huku mishumaa mekundu, huku mishumaa myeusi. Inategemea ni wakati gani unamuita na jini gani pia unamuita. Sio kila jini utamuita kutumia mishumaa myeupe. Lakini nimetumia mishumaa myeupe na nimekaa katika zulia langu jekundu pamoja na mavazi meupe, kwa sababu jini anayeweza kumuita siku ya leo au jini ambaye nilikuwa namtumia siku ya leo ni jini Mfalme Selemani bin Daudi, kwa sababu kuna kazi kubwa ambayo nilikuwa nashirikiana naye, kuna kafara kubwa nilikuwa Kwa ajili yake, na kulikuwa na sadaka kubwa nilikuwa naifanya kwa ajili yake, kwa sababu kulikuwa kuna maombi maalum tulikuwa tunayafanya hapa kilingeni kwetu kwa ajili ya kuweza kuna mtu aweze kupata kipato, aweze kupata mamlaka makubwa, aweze kufanikiwa katika mipango na mambo yake. Kwa hiyo hata wewe ndugu yangu uko nyumbani kwako, andaa mishumaa kama hivi, chukua zulia lako jekundu kama hivi au jeupe au jeusi. Ukiwa nyumbani kwako valia mavazi kama haya, uwe umetia uzu vizuri ndani kwako. Fanya kama hivi nilivyokuambia. Utakapofanya kama hivi, basi utamuita. Namna gani unamuita? Kama hivi mimi nilivyokaa. Kwa hiyo tayari umeshawasha ubani, tumia ubani. Mimi nimetumia udi, lakini tumia ubani. Unapotumia ubani, ukishachoma pale unakaa kama hivi mimi nilivyokaa, lakini utajifunika. Hakikisha unajifunika kama hivi mimi nilivyojifunika. Baada ya hapo utakapochoma ubani, basi utakuwa unazungumza, kuna maneno unazungumza. Utakuwa unazungumza kwamba nakuita ewe mfalme wa majini, nakuita hapa kwangu, nahitaji uje unisaidie jambo langu. Jambo langu ni kaza wa kaza, na kadri wewe unavyohitaji huyo jini aje na kuweza kukusaidia. Kwa hiyo utakaa ndani ya dakika 30 au ndani ya dakika 45 ukimuita huyo jini, iwe muda, kuna muda maalum. Muda wa kumuita mwanajini utambue, kwa sababu wewe huna karama ya majini na huna nguvu ya majini. Muda wa kumuita jini huyo ni saa 7 usiku mpaka saa 8 usiku. Unamuita nyumbani kwako ukiwa umefanya hivyo, na hakikisha umetia uzu. Na kama unamhitaji jini lakini uwezo wa kumuita huna, basi nifanyie mawasiliano, nitakuunganisha, nitakuelekeza namna gani unaweza kumuita jini, au utakuja sehemu mimi napopatikana, nitakufanyia maandalizi kama hivi, kisha tutaandaa chano, kwa sababu hapa kitu ambacho kimekosekana, mpenzi mtazamaji, ni chano. Mfalme Selemani bin Daudi ni jini mkubwa, ni mfalme mkubwa. Mimi napenda, sipendi kumuita jini kwa sababu yeye pia hapendi kuitwa jini, anapenda kuitwa mfalme. Ndio maana mimi nampa cheo, anaitwa Mfalme Selemani bin Daudi. Huwa namuongezea na cheo kingine, namuita Mfalme Selemani bin Daudi kutoka bahari ya saba, kwa sababu uwezo wake ni mkubwa sana. Unapomuomba jambo lako hacheleweshi, unapomwelekeza jambo lako ni hapo hapo, kikubwa tu ufate yale unayoyataka. Kwa hiyo mwanajini huyo anaweza kukupa chochote unachokitaka, anaweza kukupa mali. Sasa mwanajini huyo ili aweze kukupa mali au ili uweze kumiliki mali za majini kupitia jini Mfalme Selemani bin Daudi au malikia kutoka Selemani bin Daudi. Maana kwa Mfalme Selemani bin Daudi kuna Mfalme Selemani bin Daudi na kuna malikia anaitwa Malikia kutoka Selemani, kwa Selemani bin Daudi. Huyu ni malikia, ni uzao wa Selemani bin Daudi. Lakini huyu malikia sasa, kuna chano ya malikia na kuna chano ya Mfalme Selemani bin Daudi. Ni chano mbili tofauti. Mtambue kwamba jini huyu hataki kafara. Maana wengine wanakwambia kafara kutatakiwa tutoe damu, tutoe makafara. Kafara ya jini huyu hata angamiza familia yako. Kafara ya jini huyu sio kama utaambiwa mtoe huyu, mtoe huyu, mtoe huyu ili ufanikiwe, hapana. Kafara ya jini huyu unamwandalia chano. Kwa hiyo hapa siku ya leo nimekosa chano tu kwa sababu chano kuandaa ni gharama. Ili uweze kumwandalia chano yake unapokuja kumwomba wewe, mimi nikimuita namuita kwa sababu mimi ni mfuasi wake, mimi ni mshirika wangu. Kwa hiyo mimi nikimuita lazima atakuja kujua mshirika wangu ananiitia nini na nini natakiwa nikafanye. Lakini wewe unapokuja kumuita Mfalme Selemani bin Daudi lazima tuandae chano. Tunapoandaa chano, tunaandaa chano dume, tunaandaa chano na jike. Kwa sababu wewe kama unataka jini lazima unapokuja kuwaita hawa watakuja wote wawili, maana kuna malikia na mfalme. Sasa wanapokuja wote wawili lazima kuandaliwe chano jike na chano dume. Tunapoandaa chano ndo moja kwa moja tunamuita huyu jini. Jini anapokuja umemwandalia chano kwanza, anajua umemhalika kwa heshima, na ndio maana umeandaa chano. Na jini huyu anaandaliwa nini? Kwa sababu hatutoi kafara sisi ya binadamu, hatutoi kafara kwamba utamzuru mtu, kwamba mali hiyo itakuwa ni ya kumzuru mtu, hapana. Hiyo chano tunayoiandaa inakuwa ni chano, kunakuwa kuna damu ya ngamia, kunakuwa kuna maziwa ya ngamia, kunakuwa kuna sharubati, kunakuwa kuna tende, kunakuwa kuna halwa, kunakuwa kuna maji ya Zamzam. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinatakiwa kuandaliwa katika chano hiyo ya jini. Kwa hiyo unapomwandalia chano hiyo, moja kwa moja tunakwenda kumwalika ukiwa na chano hiyo, tukiwa tumevalia mavazi kama hivi na tumeandaa kama hivi. Basi tunapomwita Mfalme Selemani bin Daudi na kuhakikishia atakuja kwa nguvu na atakuja kuonyesha miujiza mikubwa na atakutoa kwenye umaskini na utaondokana na shida na matatizo yote ulionayo kupitia mwanajini huyu. Mwanajini huyu kadri ninavyosema, hawa viumbe Nguvu sana, wana uwezo sana na wamejaliwa sana na Mwenyezi Mungu. Lakini namna gani unaweza kushirikiana nao? Watu wengi wamehangaika sehemu nyingi kutaka msaada wa kupata mali, kuondokana na umaskini, lakini wengi wamekuwa ni wenye kupoteza sana, kwa sababu watu wanaokutana nao sio waaminifu. Watu wanaokutana nao wengine wameshavunja miko ya Selemani bin Daudi. Selemani bin Daudi alishaacha kushirikiana naye. Kuna mwingine anakuwa na uganga, lakini Selemani bin Daudi anaweza kumwalika na akaweza kuja kusaidia watu wake. Lakini huyu huyu mganga akashirikiana na majini mabaya ambao ni majini ya kichawi. Maana ukiwa na ufalme Selemani bin Daudi huwezi kwenda kuchukua uganga mwingine tena wa kichawi. Umenielewa? Kwa hiyo unapokuwa unashirikiana na viumbe tena vingine, Selemani bin Daudi anakuwa hawezi kushirikiana na wewe. Unakuwa na nguvu ya kumuita, lakini hata akija anakuwa hawezi kufanya yale ambayo wewe unataka, kwa sababu wewe ulishindwa kufanya yale ambayo yeye anataka. Kuna malalamiko ya watu wengi sana kwamba mimi nimepoteza pesa nyingi lakini sijawahi kufanikiwa. Nasema ndugu zangu wapenzi watazamaji, mimi Dr. Mama Kavumo naweza nikakuongoza katika mafanikio yako, naweza ukashirikiana na mimi kwa kushirikiana na hawa viumbe ukatoka kwenye hali yoyote ulionayo. Kama una hali ya umaskini, unahitaji kutoka kwenye hiyo hali ya umaskini na uweze kufanikiwa kupitia ufalme wa majini au kupitia viumbe visivyoonekana. Mimi nakuhakikishia unaweza kufanikiwa na unaweza ukawa tajiri mkubwa mpaka wewe mwenyewe ukashangaa kupitia hawa majini. Majini wapo, viumbe vipo. Kikubwa ni wewe kujua unashirikiana nao vipi au unahusiana nao vipi. Wapenzi watazamaji, mimi kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo. Endeleeni kushare na mimi, endeleeni kunifuatilia. Siku ya leo nimetoa elimu ndogo sana, lakini siku nyingine, kwa mara nyingine, mimi nawahakikishia tutaondoka, tutakwenda mpaka sehemu husika, kwamba hapa sasa ndio huyo mwanajini. Tunapokuja na chanu hii moja kwa moja tunakuja hapa, tunakuja kumuita hapa, na namna gani anaweza hiyo sehemu, namna gani unaweza kupata utajiri. Utaonyeshwa namna ya nguvu ya na hao majini wanavyokuwa wanamiliki sehemu yao. Kwa hiyo mimi nasema karibuni sana. Siku ya leo mnaona kwamba kuna tunguli, kwamba hapana, mbona wewe pale kwako kuna matunguli, pale kwako kuna hichi, hapa kwangu kuna hivi, kwa sababu nimewaonyesha hivi, kwa sababu hapa ni kilingeni kwangu na hizi ndio zana zangu. Kwa hiyo sehemu yoyote ambayo mimi nipo, hivi vitu haviwezi kukosekana. Lakini wewe sio mganga, wewe sio mtaalamu, wewe huna nguvu ya nyota saba ya majini. Kwa hiyo kama huna nguvu ya nyota saba za majini, huwezi kuwa na hivi vitu. Kwa hiyo wewe utamuita jini kutokana na maelekezo yangu mimi na vitu gani natakiwa kufanya. Natakiwa upate mishumaa kama hii, mishumaa 7 mpaka 14. Utakapopata mishumaa 7 mpaka 14, huu upande huu utachoma meupe, upande huu utachoma nyekundu, lakini utavalia mavazi kama niliyovalia mimi, na utatia uzu. Utakapotia uzu tayari utakwenda utachoma marashi na manukato, ila kuna manukato maalum ya mwanajini. Unapojipulizia yale manukato maalum, ndio moja kwa moja ule mwanajini anajua kuna mtu ananiita ili niweze kwenda. Ni nani? Kwanza atajiuliza ni nani anayeniita mimi na ana shida gani? Kwa hiyo atakapokuja kukuona nani anamuita, na atakuuliza una shida gani. Kwa hiyo natoa nasaha moja. Kama unajijua jini huyu huna cha kumwambia, naomba usimuite na usijaribu kufanya hivyo. Ila kama unatambua kwamba jini huyu unamuhitaji kweli na unahitaji msaada kutoka kwa viumbe hawa kweli, basi fanya hivyo na mambo yako yatakuendea vizuri, na jini huyu atakuja atakusikiliza shida yako, na kama utakuwa una uwezo wa kumwandalia chano yake, basi atakusikiliza shida yako. Wapenzi watazamaji, kwa siku ya leo mimi nasema tuishie hapo. Karibuni sana. Kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo. Endeleeni kunifuatilia tuone nguvu ya asili, nguvu ya viumbe visivyoonekana na vinavyoonekana. Viumbe vyote tumejaliwa na Mwenyezi Mungu. Binadamu Mwenyezi Mungu katupendelea sana kumiliki vitu vyote vilivyopo chini ya ardhi na vinavyoonekana na visivyoonekana, lakini nguvu ya kuwaita viumbe hawa ndiyo sisi tumekosa maarifa, lakini Mwenyezi Mungu pia katuchagua sisi kuweza kuwasaidia wenzetu pia wasiokuwa na maarifa ya kuwaita viumbe hawa. Salamu aleikum, karibuni sana.